Inayojumlisha mikoa ya Mwanza, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, Mbeya, Geita na Songwe ni halmashauri ya manispaa ya Ubungo kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Mshindi wa kanda ya pili yenye mikoa ya Tanga, Morogoro, Tabora, Iringa, Njombe, Simiyu na Shinyanga ni halmashauri ya mji Mafinga kutoka mkoa wa Iringa. Mheshimiwa Rais, mshindi wa kanda ya tatu yenye mikoa ya Ruvuma, Singida, Dodoma, Manyara, Kagera na mkoa wa Mara ni halmashauri ya wilaya ya Ikungi kutoka mkoa wa Singida. Mheshimiwa Rais, mshindi wa kanda ya nne yenye mikoa ya Pwani, Lindi, Mtwara, Kigoma, Katavi na Rukwa ni halmashauri ya wilaya ya Chalinze kutoka mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, mshindi wa kanda ya tano yenye mikoa ya Kaskazini Pemba, Kusini Pemba, Kaskazini Unguja, Kusini Unguja na Mjini Magharibi ni wilaya ya Mjini Magharibi B kutoka mkoa wa Mjini Magharibi. Mheshimiwa Rais, baada ya kutaja washindi wa kanda, sasa naomba kumtaja mshindi wa kitaifa ambaye katika Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 ni halmashauri ya wilaya ya Muleba kutoka mkoa wa Kagera uliopo katika kanda ya tatu, na huyu ni mshindi wa kitaifa, na nitaomba umkabidhi cheti maalum, kikombe na fedha taslimu shilingi milioni 5. Mheshimiwa Rais, mikoa mitatu iliyofanya vizuri katika kusimamia shughuli za maendeleo na shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru kwa jumla kwa mwaka 2024 ni kama ifuatavyo. Mikoa hii utaikabidhi kikombe na cheti maalum, na mikoa hii ni kama ifuatavyo. Mshindi wa tatu katika mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, mshindi wa pili kati ya mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkoa wa Dar es Salaam. Mshindi wa kwanza katika mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Rais, wakati unajiandaa na taratibu za kugawa zawadi zinafuata, tunaomba tutoe burudani kidogo, na MC naomba tuongoze katika vikundi kama tulivyopanga kwenye utaratibu. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Jakaya Kikwete, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Na sasa burudani.